Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Jumamosi nimekuja kuangalia mpira wa Simba na Gwambina. Basi hii ndio burudani yangu na kesho nitakuwa Morogoro. Kwa kuja kuangalia.
Umeonaje mechi ya leo, umeionaje?
Nimeangalia mechi mwanzo ilianza vizuri, ilikuwa inachezwa kwa ushindani, lakini baadaye ikawa imeamulia sana upande mmoja. Simba walikuwa wanaweza kuwapush sana Gwambina kwa sababu jinsi walivyokuwa wamejiandaa, yani baada ya plani yao kuwa wamefeli, basi Simba wakawa wameuchukua mchezo na kuweza kupata magoli ya design hii hapa.
Simba hii unaionaje ukilinganisha na kikosi chenu ambacho bado kinatengenezwa sasa hivi?
Mimi niseme huu mchezo wa mpira, Yanga ni timu kubwa, tofauti na Gwambina. Hatuwezi kufanisha eti uwezo wa Simba na Gwambina alafu uje ufanisha uwezo wa Simba na Yanga. Hivyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niseme tu hii mechi ni ndogo sana. Umeona ni ndogo sana, uwezo ndio umepanda daraja kwanza, ndio ni wageni kwanza kwenye ligi. Lakini unapokuja kuna Yanga, Yanga kuna mchezaji yote ambaye anaweza kukaa kamuogopa Chama. Hichi ninachokifanya kesho ni kile kile. Siangalii matokeo ya Simba alifanya nini pale kwenye uwanja ule wa Jamhuri. Mimi ninachoenda kumfunga Mtibwa basi. Yaani naenda kumfunga Mtibwa na nitarudi na ushindi hapa.
Dakika ya 57 Jafari Kibaya anaingia hapa wewe subiri.
Mwezi wa 10 tuna mambo yetu hapa, tuna jambo letu hapa, tuna kero fulani tuziendeleze. Kwa hiyo naenda kuzianzia, naenda kumaliza.
Mwanangu, kuna mtoto anaitwa Kibaya pale, hatari baba.
Nyinyi pia mnakera?
Vile vile, yani sisi
Na nani
Kuna
mwisho huu ni mwisho wa mwezi.
anaitwa Chanundu hatari.
Umeona? Mwisho wa mwezi kila mchezaji wa Yanga sasa hivi yuko vizuri. Tarehe 26 kila mmoja yuko vizuri. Kwa hiyo niseme tu tunakwenda kufanya jambo letu kesho na tutarudi mwezi wa 10 tutakuwa mjini hapa. Tutacheza mwezi wote tutakuwepo mjini hapa mpaka tunacheza tarehe 18 na kutana nao watu wa Simba.
Sisi Yanga tumejipanga vizuri.
Pasi za mgongo Sekeli bwana, kuwa mkweli bwana.
Kumbuka kwenye kikosi cha Yanga kuna wachezaji zaidi ya 8 wanaoanza kikosi cha kwanza ni wachezaji wageni.
Wewe tangu uanza kufuatilia mpira. Wewe Sekeli, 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 Sekeli.
Kwa hiyo kwa upande wetu ni mechi ni ngumu, lakini kwa mimi kwa mtazamo wangu, mwalimu endapo atapanga timu vizuri, mechi bado ni rahisi kwetu kwa sababu tuna wachezaji ambao wazoefu wa kucheza viwanja tofauti tofauti.
Wewe pasi ya mgongo
Hata wale wageni ambao wanacheza hapa kina Tuisila Kisinda, kina Tonombe Mukoko, kule kwao kuna viwanja vibovu pia vipo ambavyo vinafanana na kiwanja cha Mtibwa. Kwa jinsi tulivyojipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, naamini kabisa mechi ya kesho kwetu ni rahisi sana kucheza. Tofauti na ile mechi ambayo Simba alicheza pale, wakasumbuliwa sana, wakana geuzwa geuzwa na wale watoto wa Mtibwa kwa sababu si unajua walisumbuliwa kwa sababu wao wachezaji wengi ni wazee. Sisi Yanga wachezaji wetu wengi ni vijana, damu changa, wachezaji wenye uwezo wa kucheza hata EPL. Naona sema bahati tu haijatokea kusema ya kuweza kwenda kucheza huko mbele. Mimi naamini mchezo wa kesho kwetu tunaweza tukapata ushindi wa pointi 3.